Ni mtaalamu wa pichi ya Manungu. Kwanza jitambulishe majina yako na tuambie ubora wa pichi hii.
Okay, kwa majina naitwa Dennis Gaudens na ni mtaalamu wa pitch na kwa timu yetu yote tumetengeneza hii pitch. Pitch ni bora kama mlivyoona, game ilikuwa nzuri. Yanga wamecheza vizuri, Mtibwa wamecheza vizuri, lakini ni bahati tu labda haikuwa upande wetu, lakini uwanja ni mzuri. Hiyo ndo raha yangu kubwa kwamba timu zimecheza na wamecheza vizuri na hakukuwa na pingamizi yoyote kutoka kwenye pitch ambayo imewafanya wakashindwa kucheza. Kwa hiyo kilichoonekana hapo ni kuzidiana uwezo tu, lakini nje na hapo game ilikuwa nzuri.
Kwako namna ambavyo unatazama, unafikiri kwamba inakidhi mahitaji ya kuchezea michezo ya ligi kuu hasa hizi timu kubwa Simba na Yanga?
Ukiangalia ubora wa hii pitch, pitch kubwa zaidi ya hii labda ni ya uwanja wa Taifa wa Mkapa peke yake, lakini ukizunguka ndani ukaangalia ubora wa pitch asili kama hii ambayo ni bora, ukiangalia kila kitu kiko katika ubora wake, majani ni ya kijani, iko leveled, hakuna maji, pitch imekaa safi. Ni pitch bora, inafaa hata kwa game za kimataifa kabisa.
Wengi sana kama game ya Simba waliipigia kelele wakasema kwamba haikufaa kabisa kuchezewa mechi.
Ni kweli kulikuwa na makelele mengi, lakini hii pitch ni ya asili na kadiri unavyoipanda pitch ya asili, kadiri muda unavyozidi kwenda inakomaa na inakuwa na nguvu ya kuweza kuhimili mikike mikike. Lakini pia hakuna pitch ambayo inakuwa nzuri wakati wa mvua. Mvua ni kwa pitch zote. Hata juzi tumeona game ya Uingereza imeahirishwa kwa sababu ya barafu ilikuwa nyingi uwanjani. Kwa hiyo pitch ikiwa na mvua inakuwa na changamoto zake.
Nikushukuru sana.
Fresh.